Leo kimefanyika kikao cha 17 cha bajeti ya idara ya jeshi la polisi. Dhumuni la kikao hicho ni kujadili rasimu ya bajeti kwa mwaka wa fedha 2023 2024. Mgeni rasmi wa kikao hicho alikuwa ni katibu wa Wizara ya Mambo ya Ndani Mheshimiwa Kaspar Mmuya, ambaye alifungua kikao hicho. Mengi alizungumza ikiwemo kuwapongeza jeshi la polisi kwa kuendelea kudumisha amani ndani ya nchi, ufanyaji kazi wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan, pamoja na kutoa tathmini fupi ya maendeleo katika jeshi la polisi. Lakini pia risala fupi ilisomwa na Kamishna wa Polisi Utawala na Management ya Rasilimali Watu Mheshimiwa Susan Kaganda. Ngasa TV, Rami Ramsey Mshua.
Ndugu mgeni rasmi, Katibu Mkuu Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, Mheshimiwa Kaspar Mmuya, ndugu Mwenyekiti wa TUGHE Bwana Dominicus Nyoni, ndugu Katibu wa Baraza Richard Kiwale, mjumbe wa Baraza Kuu la Chama cha Wafanyakazi Taifa, mwakilishi wa Chama cha Wafanyakazi Mkoa, ndugu mjumbe kutoka Wizara ya Mambo ya Ndani ya Nchi, wajumbe wa Baraza la Wafanyakazi, Sekretarieti ya maandalizi ya baraza hili, waandishi wa habari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, itifaki imezingatiwa. Na wasalimu kwa jina la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nidhamu, haki, weledi na uadilifu, msingi wa mafanikio yetu, mshikamano, solidarity. Ndugu mgeni rasmi, awali ya yote nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kibali chake tumeweza kukutana leo, lakini nilete salamu kutoka kwa mkuu wa Jeshi la Polisi ambaye alipaswa kuwa mahali hapa, kutokana na mwingiliano wa majukumu amenielekeza nimwakilishe. Ndugu Katibu Mkuu ambaye ni mgeni rasmi siku ya leo, napenda kuchukua fursa hii kukushukuru kwa kuja kufungua kikao hiki cha baraza. Tunatambua ukubwa wa majukumu ya kazi za kitaifa ulizonazo. Pamoja na mazingira hayo, umeweza kufika asubuhi na mapema. Hii ni heshima kubwa sana kwetu na wafanyakazi, karibu sana. Ndugu mgeni rasmi, baada ya utangulizi huo, naomba ridhaa yako kusema maneno machache kabla ya kukukaribisha kutoa nasaha kwa wajumbe na kufungua kikao hiki. Nianze kwa kusema tu hali ya usalama ya nchi ni shwari na wananchi wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania wanaendelea na shughuli zao, iwapo japo kuna changamoto za hapa na pale. Ndugu mgeni rasmi, kama nilivyosema, Jeshi la Polisi tunaendelea kutekeleza majukumu yetu kwa kuzingatia nidhamu, haki, weledi na uadilifu wa hali ya juu. Takwimu za uhalifu nchini zimeshuka kwa kiwango kikubwa, amani imetawala kwa ujumla na wananchi wako salama. Mafanikio haya ni matokeo ya jitihada na hatua mbalimbali zinazochukuliwa na serikali kuboresha na kuimarisha mazingira ya utendaji wa Jeshi la Polisi. Hivyo, kwa niaba ya mkuu wa Jeshi la Polisi, napenda kutoa shukrani za dhati kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na Amiri Jeshi Mkuu Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa jinsi ambavyo amezidi kuliwezesha jeshi ili iweze kufanikiwa katika utekelezaji wa majukumu yake. Ndugu mgeni rasmi, lengo la kuwa mahala hapa ni kupokea na kujadili rasimu ya makadirio ya mapato na matumizi ya Jeshi la Polisi kwa kipindi cha mwaka 2022/23. Tumedhamiria kutengeneza bajeti itakayochochea kutimiza majukumu yetu, kuondoa changamoto zinazotukabili na kupunguza viporo vya miradi ya maendeleo ambavyo ilikuwa imevianza. Ndugu mgeni rasmi, pamoja na juhudi kubwa zinazofanywa na serikali, zipo changamoto chache kwa ufinyu wa bajeti, upungufu wa vitendea kazi na ucheleweshaji wa fedha kutoka hazina. Changamoto hizi zinasababisha kushindwa kutekeleza mipango yetu kwa muda mwafaka kama ilivyotarajiwa. Ndugu mgeni rasmi, hili ni baraza lako, ila kwa uchache naomba niseme kwa maafisa wanadhimu ambao ni wajumbe katika kikao hiki, nao wametoka kwenye mikoa.
Maafisa wanadhimu, niwakumbushe kwenda kusimamia vema maslahi ya watumishi, lakini utekelezaji wa bajeti, kusikiliza kero mbalimbali zinazowakabili ili kuhakikisha shughuli za jeshi la polisi na watumishi wote zinaenda sawia. Kuishi na kutekeleza kwa vitendo kauli mbiu ya jeshi la polisi, nidhamu, haki, weledi na uadilifu, ambayo ndiyo msingi wa mafanikio kwenye kutekeleza majukumu yetu ya kila siku. Mkasimamie nidhamu ya jeshi kwa watendaji walioko chini yetu kwa kutenda haki na kuwaelekeza wale mnaowaongoza kuwatendea haki wananchi. Katika kutenda hayo, muweke weledi wa jeshi mbele, huku mkikumbuka uadilifu ndio dira ya jeshi na kuangalia vipaumbele katika utekelezaji wa majukumu. Ndugu mgeni rasmi, sio lengo langu kuwa mzungumzaji katika kikao hiki. Nimeona niyaseme haya ili kukupatia picha halisi ya idara ya polisi ambayo iko chini ya uongozi wako. Baada ya kusema maneno haya machache, sasa nachukua fursa hii kukuomba ukubali kuchukua jukumu la kuongea na wajumbe wa baraza na kisha utufungulie rasmi kikao hichi. Asanteni kwa kunisikiliza.
Mshikamano, mbona siuoni kwenye sauti? Kwanza naomba tu niseme siko hapa kama mimi, nimekuja kumwakilisha waziri wa mambo ya ndani ya nchi. Kama mnavyofahamu, ana shughuli nyingine Dar es Salaam, na ndio maana IGP leo hayupo hapa. Mlimwalika na aliridhia na alitamani kuwa na nyie, lakini kutokana na udharura wa kikazi basi akaniagiza nije kumwakilisha. Kwa hiyo hiki ambacho nitakisoma ni cha kwake, yale ambayo nitaongezea nitawaambia hili ni la kwangu, lakini hili la kumshukuru Mwenyezi Mungu la kwake. Naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu sisi wote kwa sababu yeye ni mwingi wa rehema, ametupa afya njema asubuhi ya leo hii ambayo uhai huu basi tunajua tuna lengo kubwa moja tu la kumtumikia Mwenyezi Mungu kupitia majukumu tuliyokuwa nayo. Na najua tumekutana hapa katika kikao hiki cha 17 na wote tulio ndani, niliambiwa watu zaidi ya 120, najua tuko hai na tuko salama tayari kwa kuchapa kazi. Hiyo tuendelee kumshukuru Mwenyezi Mungu. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wote wa baraza, napenda kuchukua fursa hii tena kutoa pongezi nyingi sana kama mlivyowahi kusema nyie kwa Mheshimiwa Rais Samia, Dr. Samia Suluhu Hassan, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na ndiye amiri jeshi mkuu wa majeshi yetu, kwa kuboresha jeshi la polisi. Naamini yote haya wote mnafahamu yamefanyika kwa muda mfupi sana katika kipindi chake cha uongozi. Ndugu wajumbe wa baraza, maboresho mengi yamefanyika na akiwa na dhamira ya dhati kabisa. Na niweke bayana tu kuwa nyi wote ni mashahidi, Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu amefanya kazi kubwa sana katika kupandisha vyeo na wengi tumepanda, lakini kutoa mafunzo mbalimbali, wengi tumepokea na wengine wako kwenye mafunzo saizi, lakini ameendelea kutoa vitendea kazi kwa kuongeza na vingine vipya, tuendelee kumshukuru. Lakini kuna askari wapya wameajiriwa, wengine mnafahamu hapa kuwa tumetoa matangazo ya kuajiri wafanyakazi wa kutosha kama 3000 plus. Lakini pia juzi juzi hapa tuliomba ridhaa yake ya kupata kibali ya kuajiri wachache ambao wana fani maalum, na kibali hiko tumepewa na mchakato unaendelea. Lakini pia tumepata stahiki mbalimbali, tumeendelea kulipwa na tunaendelea kulipwa zaidi, na kuna ukarabati wa miundombinu na ujenzi wa miradi mbalimbali ya maendeleo iko katika hatua mbalimbali, na kimsingi tuna fedha zaidi ya bilioni nadhani 132 kama katika bajeti yetu kama sikosea mwaka huu ya fedha za maendeleo. Hizo zote amezitoa Mheshimiwa Rais kwa ajili ya kuboresha maendeleo au utendaji kazi wetu. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, ukweli na usemwe, mwenye sifa zake na apewe. Mheshimiwa Rais kwa ukweli kutoka moyoni kabisa, maneno haya anasema Mheshimiwa waziri wetu wa mambo ya ndani, anasema amejipambanua kwa huruka zake Za kuchapa kazi kwa matokeo. Lakini wakati anachapa kazi kwa matokeo, anaonyesha upendo mkubwa, akiwa na ukweli ndani yenu, akiwa mtulivu na akionyesha umoja na akipenda maridhiano na akitekeleza hayo maridhiano na kuonyesha watu ukweli ukae katika amani ya kupendana na kuridhiana. Lakini pia yeye ni mwenye kiu ya maendeleo na anapenda ustawi wa wananchi wake. Hiki ni kipaji kikubwa cha uongozi kwa jeshi la polisi na ana imani na mategemeo makubwa kwetu. Hivi anachokionyesha hicho, sisi tumuunge mkono na sisi tuwe wachapakazi, tuwe wazalendo, tuwe wanyenyekevu, tuwe na upendo, tuwe na uvumilivu, tuwe na maridhiano. Pale kunapokuwa na tofauti, tukae na kujadiliana na kuondoa tofauti zetu. Lakini amesisitiza tuwe na kufanya kazi kwa matokeo, sio michakato, michakato, michakato. Hivyo tusimwangushe, tutimize wajibu wetu, tusimame katika sheria, tutende haki, tudumishe amani na tudumishe utulivu ambao sasa hivi sisi tunaendelea kuulinda. Ndugu mwenyekiti na wajumbe wa baraza, Mheshimiwa Rais ameruhusu vyama vya siasa kuanza kufanya mikutano ya hadhara. Hivyo jeshi la polisi tuna jukumu la kuhakikisha mikutano hiyo inafanyika kwa mujibu wa sheria, taratibu na kanuni za nchi yetu, ili ifanyike kwa amani na wananchi waendelee kuwa salama. Kama kuna viashiria vya uvunjifu wa amani, msisite kutoa njia mbadala ili wananchi wawe salama. Hapa sasa naomba niongeze mimi kama mtendaji mkuu katika wizara hii, mimi nawapongeza sana. Tumeanza vizuri na wananchi wanafurahia na wanaendesha mikutano hiyo wanaifurahia. Tuendelee hicho ambacho tumeanza nacho vizuri. Nawashukuru sana. Ndugu mwenyekiti, katika hotuba yako umegusia takwimu za uhalifu kimsingi zimepungua, na napenda kuwapongeza sana jeshi la polisi kwa juhudi kubwa mnazozifanya katika kutekeleza jukumu lenu la msingi. Hili ndio jukumu la msingi. Ni nini? Kulinda amani ya nchi. Wakati unalinda amani ya nchi, unalinda uhai wa wananchi wake pamoja na mali zao. Kwa hiyo utulivu huu ni matokeo ya nyinyi kutolala. Tunawashukuru sana sana kwa majitoleo hayo. Kwa kweli kazi yenu inaonekana na mnastahili pongezi. Mnyonge mnyongeni, haki yake mpeni, na mtumie fursa hii pia, nampongeza sana sana sana. Mmepata IGP mtulivu, kamishna jenerali au majenerali wengine, makamishna wengine watulivu. Kama mtakuwa mashahidi, nani anaweza kutoa ushahidi hapa mara mwisho kumuona IGP Camillus Wambura kwenye TV lini? Nyosha tu mkono, mwambie jana nilimuona, juzi. Hii na pause kidogo na ipo kwenye hotuba. Kuna kitu nataka niseme. Hakuna eh? Mara mwisho kumuona lini? Huo ndio utulivu ambao IGP wa sasa anao. Ana hekima, anajua jinsi ya kuongoza chombo, anawaachia watu wa kwenda kwenye media, anawaachia watu wa kufanya kazi kwenye ground level. Yeye kama mtawala ana focus ya kuangalia amani ya nchi hii katika miaka 100 ijayo. Kwa hiyo yuko kimya, lakini usifikiri kama afanye kazi. Hapana. Mimi nimetest yeye mara nyingi sana. Namwandikia message mpaka saa 10 usiku na anajibu on the spot. Na ushahidi ninao. Hata leo hii nimeongea naye saa 11 alfajiri, on the spot amejibu. Yaani kuonyesha halali, lakini anapumzika na ana afya njema na anachapa kazi. Yuko kimya. Sio kimya katika nini? Maneno machache, kazi nyingi, matokeo makubwa. Ndio hiyo sifa kubwa ya IGP ambaye mimi kwangu kwa muda mfupi ambao nimefanya naye kazi nimeiona. Lakini kuna watu chini huko wanafanya kazi. Chini huko wanafanya kazi. Hayo yote unavyosikia nyumba nini na nini, posho zinakwenda akina Kaganda hapa walali kuja ofisini pale, bwana wafanya kazi wangu, wafanya kazi wangu, nilikuwa simuelewi siku za kwanza. Kumbe wafanya kazi wangu ndio nyie. Mimi nakupongeza sana. Sana. Nimefanya kazi kwa muda mfupi sana na DCI. Vitu vingi vinakwenda. Naomba hiki, yani anakuambia hata kabla wewe hajakuambia, yani nilijua yani ni kitu ambacho alikuwa anakifanyia kazi. Naomba taarifa hii, ambaye iko hivi na hivi, iko na hivi na hivi. Yani hata kumwambia basi Niambie hiki ambacho najua kiko current, nige dakika 5, anakuambia. Ana mfumo, ana watu wako imara na wanachapa kazi. Tufanye kazi kwa umoja, kwa nguvu, kwa utulivu, kwa weledi, bila kupiga kelele. Nchi itakuwa na amani sana. Asanteni sana kwa hilo.
Mheshimiwa Waziri wa Mambo ya Ndani ya Nchi Ahmad Masauni kuwa mgeni rasmi katika kikao hiki cha Baraza la Wafanyakazi. Baraza hili ni la kisheria na majukumu makubwa ambayo baraza hili ni kupokea taarifa ya utekelezaji wa bajeti mwaka huu wa 22/23, lakini pia kupitia mapendekezo ya bajeti ya 22 23 24. Kwa hiyo watakuwa hapa wanaangalia walikotoka wapi, walichotekeleza nini katika bajeti iliyopita, maeneo gani wamefanikiwa, maeneo gani yanahitaji maboresho, na baadaye kuangalia sasa vipaumbele gani ambavyo viweke katika bajeti hii ya 23 24. La kubwa ambalo nimejaribu kuwasisitizia ni kuwa na uwezo mkubwa wa kuangalia vipaumbele vya jeshi letu la polisi. Sisi jeshi letu la polisi kimuundo tuna majukumu ya kimsingi ambayo kimsingi tunataka tuleta amani na usalama wa raia wetu pamoja na mali zao. Sasa ni vitu gani ambavyo vya msingi ambavyo na serikali ikitufanyia na sisi tukivifanya, basi nchi hii itakuwa tulivu na hatima yake shughuli za maendeleo kwa wananchi wetu, amani ya nchi hii na mambo mengi ambayo wawekezaji watakuwa wanakuja kuwekeza hapa katika nchi ya amani, basi tutakuwa tumetekeleza sisi kama wadau. Lakini pia nimejaribu kuwasisitizia kuwa tunavyojaribu kufikiri kuhusu vipaumbele, tuangalie pia, tusiangalie pia ubinafsi wetu. Hiyo ni changamoto kubwa ambayo tunaipata kwa sababu utakuta kwenye shughuli ambazo sio za kimsingi watu tunaziweka kuwa ndio za msingi. Mfano mtu anaweza kuchukia tu kuwa utendaji wa kazi eti sijachaguliwa kushiriki michezo ya Shimiwi. Michezo ya Shimiwi ni kila mwaka inafanyika, na michezo ya Shimiwi kuwa inafanyika kwa sababu ya mtu ni mahiri katika eneo fulani, anaenda kuiwakilisha jeshi katika eneo hilo ili kujenga umoja, kujenga afya kwa ndani ya jeshi letu. Lakini pia nimesisitiza juu ya upendo, ushikamano na utulivu katika kufanya kazi za kiusalama. Hilo ni jambo la msingi sana. Mafanikio makubwa ya kutunza amani ya nchi yetu hii ni kupunguza uhalifu au kuondoa uhalifu kabisa. Sasa huwezi kuondoa uhalifu bila kuwa na usiri na utulivu na uadilifu na moyo wa kujitolea katika kufanya kazi. Lakini hilo nimesisitiza pia katika kufanya kazi kama timu ndani ya jeshi. Kuwa jeshi letu lazima, kama unataka tufanikiwe, manake lazima tufanye kazi kama timu kuanzia chini kule mpaka huku juu. Lakini vinginevyo nimewapongeza kwa matokeo makubwa ambayo yameonekana katika nchi hii. Sasa ina amani, ina utulivu, lakini kwa sababu ya jeshi letu. Lakini tumemshukuru sana sisi kama wizara, kwa niaba ya Mheshimiwa Waziri, tumemshukuru sana Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha jeshi letu kuwa na maboresho makubwa sana, hasa katika maeneo ya rasilimali watu. Ametupatia wafanyakazi wengi, lakini pia kuna maposho zetu nyingi zinalipwa, lakini kuna upandaji wa vyeo, na sasa hivi tuna mchakato mkubwa wa kuifanya jeshi letu iwe na vifaa vingi ambavyo Mheshimiwa Rais pia ameshaanza kutupatia, lakini pia ametupatia fedha za kujenga nyumba pamoja na ofisi katika wilaya mbalimbali. Sisi tunamshukuru sana, na sasa hivi ametupatia pia fedha kwa ajili ya kununua magari na vitendea kazi vingine kwa ajili ya jeshi letu. Kwa hiyo yote ni katika kufanya jeshi letu liwe imara na liwe la kisasa na lifanye kazi kwa matokeo zaidi.